Wetu Eric Karithi kwa taarifa hiyo. Wabunge katika kaunti ya Nyandarua wanaoegemea mrengo wa serikali wameahidi kuunga mkono serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba hatua hii itahakikisha utekelezaji wa miradi muhimu ya maendeleo katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa mkutano wa pamoja ulioandaliwa katika eneo bunge la Kinangop, viongozi hao wamewataka wakazi kutofautisha siasa na maendeleo, wakisisitiza kuwa kaunti hiyo tayari imeanza kupata matunda ya miradi ya serikali ya kitaifa. Miongoni mwa miradi inayoangaziwa ni kukamilika kwa chuo kikuu cha Nyandarua na pia ujenzi wa hospitali ya JM Kariuki na ukamilishaji wa uwanja wa Ol Kalou. Wabunge hao walikariri kujitolea kwao, wakisema kuwa ni kupitia ushirikiano pekee ndipo kaunti hiyo itaweza kupata maendeleo. Mwandishi wetu wa Nyandarua Laban Muhinda anatujuza mengi zaidi.
Wabunge hao Michael Muchira wa Oljororok, Njuguna Kiaraho wa Ol Kalou, Kwenya Thuku wa Kinangop na mwakilishi wa kike Nyandarua Faith Gitau walisisitiza umuhimu wa umoja na kuwataka wakazi kutambua kwamba misimamo ya kisiasa haipaswi kutumiwa kama kigezo cha kukataa maendeleo.
Hii siasa ya kushinda kwa barabara Tutam, Wantam nonsense haisaidii.
Kulingana na Kwenya Thuku, siasa za mgawanyiko zimerudisha eneo hilo nyuma katika masuala ya maendeleo na viongozi wanapaswa kushirikiana sio tu kama viongozi wa kisiasa lakini kama washikadau wa maendeleo Nyandarua.
Lazima niseme ukweli, kwani uongozi ni mchezo jamani? Uongozi si mchezo. Tuseme ya kwamba kuna kazi ya kufanya na kila jambo na majira yake. Majira itafika, tupige siasa.
Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Ol Kalou David Njuguna Kiaraho aliwahimiza wakazi kuunga mkono serikali ya kitaifa na kuipa muda wa kutosha ili wanufaike na miradi ya serikali.
Tũgĩe na ihinda rĩega.
Aliangazia miradi kadhaa muhimu ya serikali ya kitaifa ambayo kulingana na yeye inaleta mabadiliko katika eneo hili ikiwemo ujenzi wa uwanja wa Ol Kalou na kukamilika kwa chuo kikuu cha Nyandarua, vilevile hospitali ya JM Kariuki ambayo anasema ikikamilika itabadilisha taswira Nyandarua.
Ile hoja mko nayo ni ile maendeleo watu kama sisi viongozi tunawaletea hapa Jabiri na kule kwingine, sio ati mdomo.
Hii Nyandarua haikuwa na level 5 hospital. Hii Nyandarua haikuwa na stadium ati kukithakwo games sijui mnachezea wapi. Sijui kama mko na habari, sasa tuko na university.
Na kwa upande wake mwakilishi wa kike kaunti ya Nyandarua Bi Faith Gitau amewataka wakazi hao kutofautisha siasa na maendeleo, huku akisema ni kupitia juhudi za ushirika pekee ambapo kaunti ya Nyandarua inaweza kukabiliana na changamoto za ukosefu wa maendeleo zilizoshuhudiwa miaka mingi iliyopita.
2027 hakuna ule mtu atakuja hapa kuambia ati si kufanya kazi kwa sababu nilikuwa nafuata huyu mtu, nilikuwa na nyororoka, nilikuwa na batera, nilikuwa sijui naenda wapi, nilikuwa. Lakini nyinyi mtamuuliza ni kazi gani umetufanyia hiyo miaka 5.
Huku viongozi hao wakiahidi kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto ili kupata maendeleo, pingamizi zimekuwepo kutoka kwa viongozi wengine wanaoegemea mrengo wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakisema kuwa nia yao ni kuhakikisha kuwa Rais Ruto hapati hatamu ya pili. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Nyandarua, jina langu Laban Muhinda.
Thank you and God bless you.
Naam, asante sana Laban Muhinda.